Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kutembelea miundombinu hiyo inayojengwa na wataalamu wa Kichina, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema kukamilika kwa mradi huo ni sehemu ya mkakati ya serikali kuijenga Zanzibar kuwa ya kisasa.
Tumepita kuangalia maendeleo ya kazi yanavyokwenda na tumeona kwamba maendeleo ni mazuri. So kwa kule kwa ZUST kulikuwa kunatakiwa waendelee, lakini walikuwa wanahitaji ruhusa ya kwetu kwa sababu kuna kukata barabara. Kwa hiyo tangu jana tumeshawaruhusu. Kwa hiyo leo tumepita, tumeangalia, tumekiona kinachoendelea. Kwa hiyo watakata barabara kule waendelee na shughuli zao. Lakini tumekuja kuangalia na huu mradi wa kwetu ambao tunausimamia sisi wenyewe kwa ajili ya kuona maendeleo yakoje. Kwa kweli kazi iliyofanyika kwa kipindi kifupi ni nzuri na nafikiri inastahiki kile ambacho tumekigharamia.
Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Mustafa Aboud Jumbe amewataka wananchi kuwa na subra wakati wa kandarasi wakiendelea na ujenzi na kuhakikisha wanatunza miundombinu hiyo, hasa kwa kuzingatia serikali imetumia kiasi kikubwa cha fedha kuitayarisha. Amefahamisha kwamba mradi wa kuondoa maji katika barabara ya Kiembe Samaki karibu na kiwanja cha ndege pekee unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.
Na kazi yenyewe inavyokwenda, kwa sababu ni kazi ya dharura na eneo lenyewe halikufanyiwa survey mapema. Tumekisia tutafika kwenye milioni 3,000 au 3 billion, ndio makisio ya mwanzo, lakini kila kazi inavyokwenda tunaangalia zaidi. Mwisho tutakapomaliza tutakwambieni rasmi tumefikia kiasi gani. Makisio ni bilioni 3, lakini bado kazi inaendelea na changamoto zinatokea kwa sababu eneo lenyewe ile halikufanyiwa survey, ni kazi ya dharura. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu maji ya Kiembe Samaki, kwa hiyo tumeona tuyaondoshe. Mradi huu mwanzo ulipangiwa njia nyingine, lakini hii tumeiona kwamba ndio rahisi na nyepesi kwetu sisi.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.